Tangazo, naombeni mwafikishie ujumbe familia ya Heche. Heche yuko Posta. Heche yuko Posta, makao makuu pale Posta ndio yupo mpaka jana alikuwepo pale Posta. Na ambaye amemshikilia Heche ni Muliro pamoja na Mafele, ndio amemshikilia Heche. Yuko pale mpaka jana, mpaka leo yuko pale, na wameweka ulinzi, kuna ulinzi wameweka pale, ndio yuko Heche. Kuhusu Heche, uhamiaji, Mafele na Muliro na hata Samia alikuwa nataka, walikuwa nataka uhamiaji wamfungulie Heche kesi, watafute kesi ya kubomba. Nilikuwa nimwambia kwamba anatengenezewa kesi ya kama ya Tundu Lissu. Sasa ngojeni niwaambieni, waliwaambia uhamiaji watengeneze kesi na wao washirikiane kutengeneza kesi fake, wamzingishie Heche kama ya nani, ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini uhamiaji wamekataa kata kata. Wamesema sisi tutamfunguliaje kesi? Tutasimama mahakamani, itakuwa vipi yani? Kwa nini tumfungulie kesi ambayo ni fake? Wakakosa la kusema baada ya uhamiaji kuwatolea nje. Baada ya uhamiaji kuwatolea nje, ndio hao wamepata pia hasira. Uhamiaji wametutolea nje. Cha kufanya tumkamate huyu mwanaume Heche, tumsweke ndani mpaka uchaguzi utakapoisha. Nataka nikwambie wewe Muliro, wewe mavi ya kunuka kabisa. Wewe Muliro, hivi kweli wewe una moyo, una watoto kweli? Na ulivyokuwa na sura kama nyangumi. Wewe Mafele, hivi mna watoto kweli, mna familia kweli, nyie mna akili kweli timamu nyie kichwani kabisa zinawatosha? Mnamuona mamake na Heche alivyo, the way the family is, yani jinsi ilivyo, kaka kanavyoongea. Mngeshinda kusema kwamba jamani tumemshikilia sisi, tumemhifadhi sisi. Na lazima mngetoa mawazo kwamba mmemhifadhi kivipi, kwa ajili gani? Eti tunasubiri uchaguzi uishe. Uchaguzi ni nini? Uchaguzi unahusiana nini na Heche? Kwani Heche ndio yuko nani? Yuko ndani ya sanduku? Na waulizeni, hakuna vitu mnavyofanya vya bila kutumia akili. Nikwambie nyinyi ni bogus. I mean it. Muliro, Heche, Samia, Kikwete, nyinyi ni mabogus sijawahi kuona. Ni mabogus sijawahi kuona. Kwa huu mchakachiko ambao uliopo, mtutu wa Tanzania walivyokuwa na muhaho na maandamano ya tarehe 29, mnamkamata mtu mwingine. Mimi sasa nimewasiliana na watu karibia 26, 27, 28, karibia 30 ambao walikuwa wafikiri kuhusu maandamano. Wamesema Recho. Ay. Sasa fikiria hao tu ni wachache ambao nimewasiliana nao. Ni wachache ambao wamesema ninaenda maandamano ni Recho. Yaani kuna vitu mnavyo, yani fanyeni kitu kwa kuthink. Kabla mjafanya kitu mfikirie. Mmeenda pale, mmemkamata, Mmempeleka huko Central Posta, mmemweka huko, mmetaka kumsafisha kule, mmemwambia jamani, hatutaki. Hatutaki, kaeni naye huko huko, hatutaki kesi na watu. Mmetolewa nje. Sasa mmeamua kukaa naye wenyewe. Ni kitu gani? Kama mngekuwa na akili timamu, mngefanya kitu cha kistaarabu. Ile mlivyomchukua pale, mngepeleka Central, mkimwambia vipi, ilikuwaje, toa maelezo, ilikuwaje mpaka kule umekamatwa, wamekuwa nini, angetoa maelezo. Ndugu zangu, nimefika pale, nimeshangaa tu uhamiaji umeni nini, basi mngemwachia. Mngemwachia. Hata kama kuja kuongea na vyombo vya habari, kama jamani, nilikuwa tunaulizwa kwamba kule nimekamatwa ilikuwaje na imefanya vipi, wanachukua maelezo. Yaani mngekuwa kidogo mmekuna akili ni nywele, kila mtu ana zake hizi.
Sasa mnafanya familia zake mpaka uchaguzi utakapoisha ndio mumwachie. Ndio vitu gani hivyo? Yaani ndio vitu gani? Muliro, nakuuliza wewe mbwa kabisa mavi na macho yako kama vile dagaa wa Mwanza waliokosa mafuta, kama dagaa wa, sorry, wa Mwanza, kama dagaa wa nani wa Zanzibar. Dagaa pale Zanzibar na wajua walivyo, sura mbovu japokuwa ni watamu, sura chafu kama nini. Mbona mnafanya vitu vya kujizalilisha wenyewe, vitu vya kuzalisha? Yaani nyinyi ni sawasawa na wabakaji, wauaji, watekaji, haina tofauti na wauaji kabisa, na japokuwa nyinyi ni wauaji. Jeshi la polisi imemkamata mtu mchana kweupe hadharani, mmempeleka, mnashindwa kuambia familia yake kwamba tunaye sisi. Naombeni mpaze sauti, mwatege kama mnajua familia ya Heche. Hii ni asilimia 1,000. Heche mpaka leo yuko pale Central Posta, wamemweka habusu pale Central pale ndio wamemweka Heche, na kuna ulinzi wameweka. Sasa mnatumiaje mafuta ya wananchi? Mnajaza gari mafuta, mnaweka pale, polisi wanakosa tu kazi za kufanya. Kwa nini msifanye kazi nyingine ya kufanya, mkafanya angalia kitu kingine cha kufanya kuliko unavyonyanyasa hivi Watanzania? Sio vizuri, nimeumia sana.